Qalat Ummu Habiba, alisema Ummu Habiba mke wa Bwana Mtume huyo, bintu Abi Sufyan radhiyallahu anha, ya Rasulallah, anamuuliza mumewe, anasema almar'atu takunu laha zaujani, mume hapa duniani anaweza akaolewa na waume wawili mpaka watatu, yeye mwenyewe akiwemo katika walioolewa na waume wawili, mumewe wa kwanza alafu ndio akaolewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa duniani mwanamke anaweza akaolewa na waume wawili, waume watatu, waume watano. Umefahamu? Takunu laha zaujani thumma tamutu, kisha yule mke anakuja anakufa. Fatadkhulul janna, alafu yule mwanamke anaingia peponi. Hiya, huyo mwanamke wazaujuha, na anaingia peponi na mumewe. Wale waume wawili wote kaingia nao peponi, Mumewe wa kwanza yuko peponi na mumewe wa pili yuko peponi. Wazaujaha, amesema hivyo, Na waume zake wawili. Sasa liayihima takunu, huyu mwanamke mwenyewe atakuwa mke wa mume gani katika hawa wawili? Liawalin au liakhirin, atarudi kule kwa mume wa mwanzo aliyefungua milango au huyu wa pili? Ya Rasulallah, anataka kutizama atakuwa na mtume au atakuwa na nani? Qala, mtume akamwambia ndiyo, takhayyara ahsanahuma khuluqan, huyo mke mwenyewe atamchagua kati ya wale waume wawili au watano au 10 waliokuwa wamemuoa, ni yupi aliishi naye kwa tabia njema. E bwana, ishi na mke vizuri, utakuja kuchaguliwa huko na kimwari, Usifanye maskhara, ikiwa hapa magumi, makofi, madude gani, masimbulizi, siku ya kiyama atakuja kukutoka kitoto kimwari kinakutoka, bwana sikutaki. Umefahamu, Utachaguliwa ikiwa umeishi naye kwa tabia njema. Hata kama aliolewa na waume 10, anaambiwa chagua, utachaguliwa wewe. Shafahamu? Haya, takhayyara ahsanahuma khuluqa kana maaha fi dunya, ambaye alikuwa pamoja naye duniani. Yakunu zaujuha, atakuwa ndio mumewe. Ya Umma Habiba, ewe Ummu Habiba, jua hilo sawa, Dhahaba husnul khuluqi bi khairi dunya wal akhirah, wenye tabia njema wamejizolea kheri za duniani na akhera. Ukiwa tabia njema duniani utapendwa, ukiondoka akhera na tabia njema utapendwa.